Serikali ya awamu ya sita imeendelea kuthamini na kutambua umuhimu wa sekta binafsi na hasa katika kuimarisha ustawi wa jamii ya Watanzania. Na hii inatokana na ukweli kwamba sekta binafsi zimekuwa zikiunga mkono jitihada za serikali yetu katika kutoa huduma mbalimbali kwa Watanzania. Na nyie Saifee mmejikita katika kuhudumia Watanzania kwenye sekta ya afya. Ndugu wananchi, nataka niwaambie mchango unaotolewa na sekta binafsi katika eneo la kutoa huduma kwa wananchi ni mkubwa sana, na sisi tumeanza kuridhika, na kwa kweli tumeendelea kuhakikishia kwamba kila mmoja kwenye sekta binafsi aliyeamua kuwekeza kwenye eneo la utoaji huduma aendelee bila mashaka yote yale, kwa sababu serikali inataka kuona huduma kwa wananchi zinawafikia bila kujali iwe za serikali au za sekta binafsi. Muhimu ni uwepo wa huduma hiyo.
Ananiambia waziri, sio sawa na hospitali nyingine za private. Mheshimiwa Waziri Mkuu, niseme kwamba tutaendelea kutekeleza maelekezo yenu, maono yenu na maagizo yenu, ikiwemo sera ya afya inayotutaka kufanya kazi kwa kushirikiana na sekta binafsi. Nilikuwa naangalia takwimu zangu leo, tuna vituo vya kutoa huduma za afya takriban 12,104 nchi nzima. Kati ya hivyo vya serikali ni 60% na vya watu binafsi na mashirika ya dini ni 40%. Saifee ni hospitali nzuri kama tulivyosema kwa majengo, lakini pia sisi kama serikali, Wizara ya Afya tunashirikiana nayo katika kuvutia wagonjwa kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo tumebainisha kwenye mpango ambao umetuelekeza Mheshimiwa Waziri Mkuu pamoja na Mheshimiwa Rais Samia kuleta wagonjwa kutoka nje ya nchi. Tunazo hospitali 6, hospitali ya Taifa Muhimbili, hospitali ya Moyo ya Jakaya Kikwete, Moi, Ocean Road, na kwa hiyo 4 za serikali. Tumeongeza hospitali 2, Saifee na Aga Khan zinaungana na hospitali nyingine 4 ambazo tunaziangalia na kuzilea kwa jicho kubwa ili kutoa huduma za matibabu kwa wagonjwa kutoka nje ya Tanzania.
Katika safari yetu ya kuanzisha hospitali, tunajivunia kuwa na jumla ya wafanyakazi 370, ambapo kati ya hao 350 ni wenyeji na 20 ni wataalamu wageni katika nyanja za afya ambao pia wanashiriki katika mafunzo ya kuwajengea ujuzi wenyeji. Takwimu hizi zinaonyesha dhamira yetu ya dhati katika kuchangia ukuaji wa kiuchumi na ustawi wa jamii yetu kupitia ajira na mafunzo ya stadi za kazi.